Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Ni maneno makubwa na ni mazito. Anaongea na wale waumini walioamini Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ambao walioamini, inaponadiwa siku ya Ijumaa, unapoitwa siku ya Ijumaa, unaposikia ulingano wa siku ya Ijumaa, jambo la kwanza lilozungumzwa pale, wadharul bai'a, acha biashara, acha kuuza. Wadharul bai'a, acha. Imekuja bei kwa sababu gani? Aya hii inateremka, ilikuwa watu wanashughulika na biashara. Sasa leo tunaiweka hivi, ikiwa wewe ni mfanyabiashara, acha biashara. Ikiwa wewe unauza kwa mama ntilie, acha. Ikiwa una kazi yako ofisini, acha. Ikiwa unasoma gazeti, TikTok, Facebook, Instagram, acha. Wadharul bai'a, acha habari ya TikTok, acha sensa, achana nayo sasa hivi, sio wakati wake. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, lakini in kuntum taalamun. Hapo ndo kwenye shughuli hapo. In kuntum taalamuna, ikiwa mnajua. Ikiwa taalamuna, maana yake kama hujui tafuta mjuzi akujuze. Kama hujui tafuta mtu akujuze kwamba hicho unachofanya sicho. Ndugu zangu katika imani, tunaona msikiti huu, lakini wallahi nje huko kuna watu wanafanya biashara, ofisini huko kuna watu wako maofisini, si ndio? Jirani hapo kuna watu wako kwenye biashara zao. Na siku ya Ijumaa, ulingano wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameutangaza kupitia Mtume Muhammadin, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka mwende mkamtaje Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni haraka. Wale tulioingia tusemeni alhamdulillah, tujipongeze sisi wenyewe tusemeni alhamdulillah. Shekhe, kuna mtu saa hizi hana habari na jambo hili, na aya yote hii iliyoshuka zilizoko kwenye Qur'ani mbalimbali zilizohimiza siku ya Ijumaa, si ndio? Mpaka Mtume katika kuifasiri aya hii akaleta hadithi nzima, anasema saa ya kwanza unapata thawabu za ngamia, saa ya pili unapata thawabu za ng'ombe, saa ya tatu unapata thawabu za kuku, saa ya nne unapata thawabu za yai, saa ya tano hupati kitu. Katika kuhimiza hii siku ya Ijumaa, kuijazia nyama siku ya Ijumaa, kuwaona watu bado hawajaielewa, akaweka hivyo. Nani katika sisi kapata ngamia hapa? Nani aliyokuja saa 4 hapa? Hayupo. Nani kaja saa 5? Kidogo afadhali wa saa 5 hapo. Nani kaja saa 6? Ndo wengi. Dokta umekuja saa 6. Engineer nimekuona umekuja saa 6. Nani? Angalia Mungu anavyotupenda Sheikh. Hii yote sisi tuende tukavune. Yaani siku ya Ijumaa ni siku ya kuvuna. Umeelewa? Ni siku ya kuvuna. Alafu ndani ya Ijumaa fihi saa, kipo kipande kidogo cha saa, hakijaelezwa ni saa 1 asubuhi, ni saa 3, ni saa 4, ni saa ngapi, ni saa 8, ni pale khatibu anapokaa kutoka kwenye mimbari, ni muda gani? Haijatajwa she. Na muda huo ukiwafiki wewe, ukiwa muda ule unamuomba ya Rabbi, shekhe, dua yako makubuli, hairudi, hairudi. Ipo siku ya Ijumaa, ni muda gani? Hakuna anayejua. Lakini watu tunajifanyisha hatujui. Yaani kuna watu wanajua lakini wanajifanya hawajui, na kuna watu wao hawajui kabisa kwamba ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda ambao ukiomba Mungu anakuitikia pale pale. Siku ya Ijumaa tu, hajaweka siku ya Jumamosi, ya Alhamisi, ya ngapi? Kaweka siku ya Ijumaa.
Upewe nini mwanadamu? Wewe Muislamu upewe nini? Leo tunakumbusha jambo hilo. Tumesema ikifika muda wa Ijumaa saa 6 kamili adhana za Ijumaa zinaita misikiti yote Dar es Salaam. Acha unachokifanya. Ukiendelea kufanya unaingia dangerous, unaingia kipande cha hatari, unaingia katika uwanja ambao Allah ana makasiriko, unaingia katika hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe tayari haujamuelewa Allah, haujamuelewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunakumbushana hii yuko kwenye kukumbusho ili tuje Ijumaa tuwai. Ijumaa sio siku za kuchelewa. Hata kama uko ofisini, mwambie bosi wako, ya Rabbi, bosi huyu, mwambie Mungu, bosi huyu mlainishe, ili nikimwambia naenda ofisini anielewe. Wewe bosi huyu unaweza kumwambia akakasirika. Mwambie mwenye bosi wake, na yeye ana bosi wake, bosi wake wa juu Jalla Jalalu, mwambie sawa, kwa kupitia Al-Azizul Hakim, pitie jina hilo, mwambie Rabbi, wewe ndo Al-Azizul Hakim, ushindi na chochote, lainisha bosi wangu huyu niweze kuwahi msikitini na nielewe. Na nielewe. Nimalizie kwa shekhe anakuja. Siku moja na mtu mmoja akaenda kuswali Ijumaa mtaa ya mjini huko, akataka kwenda akaingia katika ofisi za kuchukua visa ili aende zake Marekani, Uingereza ama lakini Ulaya. Akakaa kwenye foleni ya kwenda kuchukua pale ili aingie ndani akapate kuhojiwa. Wamebaki kama watu 15 ama 20 ili na yeye aingie, lakini ikawa mida hiyo ni saa 6 ya dhuhuri ya Ijumaa. Akaona hapa nisiendelee kukaa katika kikazi hichi, na shekha anaingia kwa sababu naisitisha kisa hicho, nitakuja kukumalizia siku ya Ijumaa inayokuja inshallah. Mnikumbushe kwamba kile kisa tunataka tukisikie tumalizie. Sasa tutakutana siku ya Ijumaa inshallah, tutamalizia uone Allah subhanahu wa ta'ala anavyofanya kazi yake. Adini wewe.
Kwa peke yako.
Bado hajafika. Tumeelewana ndugu zangu?
Wapo?
Haya, acha kunyosha miguu, tia nia ya itikafu, tunaendelea kwenye khutba.
Kwa sababu wanasema inakatika katika sauti.
Tia nia ya itikafu. Sheikh Muhammad, umesikia? Tia nia ya itikafu.
Hivi baada ya live unarusha,
Nakukumbusha, inawezekana ulishasahau. Umekaa kaa tu, haujajua, hujakumbuka.
watu wanaitaka sana ile hotuba iliyopita.
Sasa nakukumbusha. Nakukumbusha tia nia ya itikafu.
Ile haya. Haya, hotuba ile.
Kapokea. Ajenda.
Yupo.